Na leo tutamfahamu mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2022 yaliyofanyika huko nchini Qatar. Huyo si mwingine ni Lionel Messi aliyezaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987. Ni watatu kati ya watoto wanne wa Bwana Jorge Messi, meneja wa kiwanda cha chuma, na mkewe Celia Cuccittini ambaye alifanya kazi katika viwanda vya sumaku. Kwa upande wa baba yake, yeye ni asilia ya Italia na huko Hispania, mjukuu wa wahamiaji kutoka Mark na Catalonia. Na kwa upande wa mama yake, yeye pia ni asilia ya Italia. Lionel Messi kakulia katika familia yenye mapenzi makubwa na soka na alijenga mapenzi ya mchezo wa mpira wa miguu tangu akiwa na umri mdogo. Alicheza mara kwa mara na kaka zake wakubwa ambaye ni Rodrigo na Matias na binamu zake Maximilian na Emmanuel ambao kwa sasa nao wanacheza mpira wa kulipwa. Messi alipokuwa na umri wa miaka 4 alijiunga na club ya Grand Old ambapo baba yake mzazi ndiye alikuwa mkufunzi wake. Ingawa mvuto wake wa kwanza kama mchezaji ulikuwa ukitoka kwa bibi yake Celia ambaye aliongozana naye kwenye mazoezi. Messi alijiunga na klabu ya Rosario akiwa na umri wa miaka 6, na katika kipindi cha miaka 6 aliyochezea Newell's alifungia magoli takriban 500 akiwa kama mwanachama wa mashine ya 87. Maisha yake ya baadaye kama mchezaji wa kimataifa yalitishiwa wakati akiwa na umri wa miaka 10 kutokana na ugonjwa wa homoni ya kukua iliyompata, lakini bima ya afya baba yake ililipia matibabu yote kwa miaka 2, na matibabu hayo yaligharimu pesa ndefu takriban $1,000 za Kimarekani. Pia Newell's ilikubali kumchangia kama mchezaji wao kwa sababu familia ya Messi ilikuwa na jamaa huko Catalonia, hivyo alijaribu kupanga Messi apate jaribio la klabu ya Barcelona mnamo Septemba mwaka 2000. Na mnamo tarehe 14 Disemba hatimaye Barcelona ilitoa msimamo wake na kukubali usajili wa Messi na Rexach bila karatasi nyingine iliyopo. Na familia yake Messi ilihamia Barcelona ambapo alipata makazi katika ghorofa moja karibu na uwanja wa klabu wa Camp Nou. Na baada ya mwaka akiwa katika shule ya michezo ya Barcelona La Masia, Messi hatimaye alijiunga na shirikisho la soka la Kihispania mnamo Februari mwaka 2002, na aliweza kucheza katika mashindano yote na alianza kujenga urafiki na wachezaji wenzake, na alikamilisha tiba yake ya ukuaji wa homoni akiwa na umri wa miaka 14. Messi akawa sehemu muhimu ya timu ya Baby Dream, moja ya timu ya vijana ya Barcelona iliyopata mafanikio mengi. Katika msimu wake wa kwanza kamili mwaka 2002 hadi 2003 alikuwa mchezaji bora akiwa na idadi ya mabao 36 katika michezo 30 ya Cadet A. Mchezo wa fainali wa Copa Catalunya walipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Espanyola. Na sasa leo Messi kapambania vizuri timu yake ya taifa ya Argentina na amehakikisha imenyakua ubingwa wa kombe la dunia la mwaka huu 2022 toka mara yao ya mwisho imenyakua mnamo mwaka 1986.